Hujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imetoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya la Shekilango kufuatia soko hilo kuwa na muonekano usioendana na masoko mengine, ambapo ujenzi wake umeshaanza na utakapokamilika utaweza kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 100. Mwenyekiti wa soko la Shekilango Bwana David Mrisho ameiambia Kurasa leo kwamba ujenzi huo utakamilika ndani ya mwezi mmoja na nusu, na amewataka wafanyabiashara sokoni hapo kuwa wavumilivu wakati huu ambapo ujenzi huo unaendelea.
Hapa wafanyabiashara watakaotumika hapa ni wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Kuna wauza mchele, kuna wauza matunda, kuna wauza mboga mboga na vile vile bidhaa zile ambazo zinahusika na masuala yote ya chakula. Hapa maximum tunaweza kutegemea kupata wafanyabiashara sio chini ya meza 80. Lakini awali tulikuwa tuna meza zilikuwa meza 60. Kwa hiyo kuna ongezeko la meza 20. Kwa maana hiyo, pamoja na ujenzi huu bado itakuwa ni faida kwa upande wa halmashauri kwa kupata kipato zaidi. Mimi ujumbe wangu kwa wafanyabiashara, baada ya ujenzi huu wakikabidhiwa haya maeneo, kwanza wayatunze, kwa sababu ni serikali imetoa kodi ya wananchi ili iweze kujengiwa wao. Kwa maana hiyo wao wanufaike na serikali na yenyewe iweze kupata. Kwa maana hiyo haya mazingira yatakayokuwa wamekabidhiwa hapa lazima wayasimamie yawe salama na safi. Huu ujenzi kwa utaratibu ambao nimepata kutokana na mkandarasi anayejenga hapa, amepewa siku 40. Kwa hiyo ni mwezi mmoja na siku 10 anatakiwa ameshamaliza ujenzi huu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP Bi Lilian Liundi amesema katika tamasha la jinsia mwaka huu linalotarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi Septemba, moja ya masuala ambayo watayajadili kwa kina ni namna mwanamke atakavyoshiriki katika Tanzania ya viwanda ili kumwezesha kuondokana na umasikini wa kiuchumi. Akizungumza na Kurasa leo, Bi Liundi amesema tamasha hilo pia litatambua mchango mkubwa unaotolewa na wanawake mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mama Gertrude Mongella katika kuwaletea wanawake maendeleo.
Tanzania ya viwanda tunaamini kwamba mwanamke ni msingi. Kwa hiyo tutaangalia mwanamke ni msingi kivipi katika Tanzania ya viwanda, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, ukombozi wa wanawake katika kupata huduma za jamii inakuwaje, wapi tumefanikiwa, tunajifunza nini na tunawezaje kuendelea mbele kwa pamoja ili tukiangalia nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunaamini sana kwenye maendeleo jumuishi, maendeleo ambayo yanahusisha wanawake, vijana, wanaume na kila mtu, kwa sababu maendeleo endelevu yanahitaji kila mtu.
Pia ni sehemu ya kukuja na mikakati tofauti, kwa kuwa kwenye matamasha ambayo yanakuwa tumeshayafanya hapo awali, tunakuwa tuna mikakati ya jinsi tunavyoweka kufikia usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu kwa wanawake. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuja na mikakati mipya, tumefikia wapi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Asasi ya Dira ya Vijana nchini Tanzania ya TYVA imesema uwepo wa Baraza la Taifa la Vijana hapa nchini litakuwa ndio mkombozi wa maendeleo ya vijana katika kuondokana na umasikini wa kipato na changamoto za ajira, mambo ambayo ndiyo yamekuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo kwa vijana hao. Naibu Katibu Mkuu wa TYVA Bwana Godfrey Mitande amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia maadhimisho ya miaka 17 ya TYVA yanayotarajiwa kufanyika kesho, ambapo vijana kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam watakutana na kujadili maendeleo yao na changamoto wanazokutana nazo.
Kwa sasa tumegundua kuna wakati mwingine vijana wamekuwa wakikosa platform za wao kwenda kuwakilisha moja kwa moja mahitaji yao kulingana na maeneo. Yaani tusigeneralize kwamba vijana wote wa Tanzania wana tatizo hili moja, hapana. Wakati mwingine kuna matatizo ya namna tofauti tofauti kulingana na ukanda wao. Vijana wa Songea wanaweza kuwa na tatizo lao tofauti kabisa na vijana wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumegundua kwamba ipo haja ya vijana kuwa na chombo chao maalum ambacho kinaweza ikawasemea, wakawa na demokrasia, wakajiamini zaidi. Na hiki chombo tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu ni Baraza la Vijana la Taifa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.